Lakini watu ya Kinangorere tuiguithanie, weka hii mabango chini, weka hii mabango chini, tondu ndina ageni niguo twambe tuhe ageni tucoke tucire cia muciĩ niguo. Unajua tulifanya makosa, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine, tufika mto Kasongo akatudanganya. Sisi sasa tumetengeneza gari yetu, chama chetu, chama cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Harambee! Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP! DCP! Hapa Nyandarua tumeamua gavana wa Nyandarua atakuwa wa chama gani? Seneta wa Nyandarua atakuwa wa chama gani? Mjumbe wa Kinangop atakuwa wa chama gani? Ma MCA wote watakuwa chama gani? Women rep watakuwa chama gani? DCP? DCP? Sasa nataka tujitayarishe tumsikize huyu cousin wetu ambaye mimi pia amenialika Kisii, niende nikazungumze na Wakisii. Mmenituma huko? Unajua sisi imefika wakati vile Ruto ametuvamia, lazima familia yetu iketi pamoja. Tumetafutana makazi, turudiane kama familia. Nikienda Kisii mtanituma na salamu, nipeleke Matiang'i Kisii, niende na salamu yenu. Nikifika Kisii niwaambie mnasemaje hapa, niambie wa Kisii mnasemaje? Harambee! Sasa nataka mumkaribishe na salamu ya High Cousin akizungumza. High Cousin, High Cousin, Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Harambee! Harambee! Watu wa Njabini mnasemaje? Eti namna gani? Niambie tena. Asante sana sana. Ninataka kutoa shukurani sana kwenu kwa makaribisho yenu na kumshukuru Mheshimiwa Gachagua ndugu yangu, Mheshimiwa Justin Muturi, marafiki zetu wote akiwemo dada yangu hapa anaitwa Sicily Kariuki, tulikuwa na yeye serikali na viongozi wengine wote, Senator Methu na wengine. Wananchi wa Nyandarua wanataka kuwaomba tafadhali, safari hii tuungane sisi wote pamoja, tubadilishe nchi yetu. Mumeona ile shida tuko nayo kwa elimu, mumeona shida tuko nayo kwa SHA na mambo ya uhalifu na usalama katika Jamhuri ya Kenya. Sisi kubadilisha nchi yetu, barabara tulikuwa nayo wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa hapa, tulikuwa na Linda Mama, tulikuwa na free primary education na free day secondary education. Mnataka turudishe hayo maneno? Niko hapa na viongozi, nimeandamana Mheshimiwa Omingo Magara kutoka Kisii, chairman wa PDP, Zack Kinuthia ni Deputy Secretary General, Mheshimiwa, ngoja kidogo, Mheshimiwa Kemosi chairman wa Jubilee ndio huyu, na huyu ndugu yangu hapa MP aspirant wa pande hii ya Kinangop wave mkono hivi. Basi sasa sisi tutaungana vile mumeambiwa na ndugu yangu, tunataka kuungana, tukae pamoja, tusaidie nchi yetu. Niko na dada zangu pale kutoka pande ile, kiongozi wa vijana wa Jubilee anaitwa Mbuthia, na sisi wote tutaungana pamoja. Mumetupea idhini tuungane pamoja. Wangapi wanakubaliana tukae pamoja sisi wote? Tutatembea hapa Nyandarua, hapa Kinangop. Kwanza mimi nitakuwa hapa kuanzia wiki ijayo nikisalimia marafiki zangu hapa na kuwapembeleza polepole, mutusaidie. Njabini nitatembea, mutusaidie tupate kura tuweze kuendesha nchi yetu mbele. Mtatukaribisha tena? Tutakuwa hapa tukitembea nanyi vijana, mkae tayari, tutatembea na nyinyi wote pamoja.
Kuhakikishia tumeweka nchi yetu pamoja. Mungu na awabariki. Na tayari nilikuwa nimeuliza ndugu yangu Mheshimiwa Gachagua na wengine wanipe nafasi kidogo nikimbie shughuli nyingine Nairobi, lakini sisi wote tuko pamoja. Ninawaombea mema na Mwenyezi Mungu awalinde. Tuzidi kukaa pamoja, tusaidie nchi yetu. Hii ni nchi yetu. Wananchi, nionyeshe mkono wale tumekubaliana tuwe pamoja. Harambee! Harambee! Tukae barabara hiyo. Asante sana Mheshimiwa Gachagua. Sasa nimpashe microphone kwa ndugu yangu Mheshimiwa Justin Bedan Muturi.
Mwambie hi bro. Hi bro. Mheshimiwa Justin Muturi.
Haya, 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 jamini. Order there, order, order, order. Mnakumbuka hiyo? Eh? Lakini mambo ikasambaratishwa na nani? Ule amesambaratisha mambo ya Kenya ni nani? Jameni, watu wa Njabini na Kinangop, tunajua mtu anaitwa Kasongo ametudanganya ati vijana anawatafutia kazi majuu, si ndivyo ametuambia? Lakini kila uchao tunasoma kwamba watoto wameuawa wakipigana kule Russia. Kwani Ruto amepewa oda ya kutoa damu ya watoto wetu? Eh? Ameiba mambo ya mashamba, pesa ya SHA, pesa ya e-Citizen, lakini hajatosheka na hiyo. Sasa anatudanganya kale kamtu kanaitwa Mutua, kanaitwa Kabaluko kule Machakos. Kanaitwa Kabaluko. Anatuambia ati iko kazi majuu. Na tukisoma watu wanapelekwa, wanafika Doha, wanafika Dubai, wanawekwa kwa meli zingine, mwisho unasikia wamepelekwa kupigana vita kule Russia. The next thing we hear ni wazazi, jamaa wanalia watoto wao, wenzao hawajui wako wapi. Tunataka kuambia William Ruto, kwa sababu William Ruto hujatosheka na ile uishi umefanya hapa Kenya, tunataka utupatie tu hata wewe mtoto wako moja tupeleke kule Russia. Ama namna gani Njabini? Si Ruto apeleke mtoto yake moja, angaa mmoja tu kule Russia, tuone kama atarudi Kenya. Kwani anafikiri watoto wetu ndio watoto wa Kaukwe wana wa Mugogo? Eh? Ndio tunasema William Ruto, wewe umezoea, umetuzoea sana. Unashinda unatukana ndugu yangu Riggy G, unasema hata yeye na Kalonzo ati hawana akili. Kwa sababu sisi watu wa mlima, William Ruto, tulikupatia pesa kura ambazo zilikupeleka bunge, tulikupeleka State House. Ni kweli si kweli? Sasa sisi tulimpatia kura za kumpeleka Ikulu, ndio sisi ameona sisi hatuna akili kweli? Sasa jameni, tumeamua na msisikize ile uvumi inaongezwa wa kijana mwingine kutoka kule kwetu. Iko kijana anaitwa Ruku. Si mmeona kitu kinaitwa Ruku? Ati anasema ati atachukua title deed ya pahali inaitwa Mount Kenya East. Mount Kenya East amejua lini? Huyu ni mtu ambaye alijaribu kusimama mara tano mpaka siku ile nilimshika mkono namna hii ndio akapewa kiti ya ubunge. Huyo sasa ni mtu anaweza sema ati anajua alikuwa na title deed ya Mount Kenya? Eh? Hii mlima toka jadi mababu zetu walishikana pamoja wakapigania uhuru, wakang'oa mkoloni hapa nchini. Ni kweli si kweli? Tumwambie yule kijana na wenzake, mlima Kenya sio mpaka kama ile wanaweka kwa shamba. Hii ni familia. Tumwambie hii ni familia. Inaitwa Gikuyu Na hakuna kitu anaweza fanya. Hii mlima ni yetu and no one can touch us, ni kweli? Nikimalizia, ndugu zangu wa Njabini na Kinangop, mimi nataka kuwauliza, William Ruto ameambia watoto nendeni shule grade 10, ati hata kama uko na fees ama kama hauna uniform uende kule. Ukienda kwa shule na mwalimu anataka ubebe mattress ya kulalia na hauna mattress, mwalimu kule atahitaji kukulisha. Mwalimu kwani atajinyonga ndio mtoto amkule? William Ruto, hizo ndizo akili unasema uko nazo. Na hii mtu anaitwa William Ruto. Hao mimi nataka kumtahadharisha, kwa sababu tumeona watoto ni wengi bado hawajaingia kwa shule hiyo grade 10. Ndugu zanguni hapa Nyandarua, wakati tutasema kila mtoto sasa wazazi washikane, tutaandamana kuenda kama ofisi zote za elimu katika kila kona ya Kenya, kwa sababu kama William Ruto unachukua pesa, unakula, unaiba, watoto ndio wanakosa masomo. Unatuambia umeandikisha watu milioni 29 wa katika SHA. Leo ni watu wangapi wanakuwa wanaenda hospitali wanafukuzwa? Alafu unatuambia watu tu, kwani si ulikuwa na mashindano ya numbers ati 29 million wamejiandikisha kwa SHA, lakini mtu akienda hospitalini hakuna matibabu. Ukienda katika zahanati hakuna hata wafanyikazi wa kutosha. Huyu mtu nataka tumuhadharishe. Mwaka jana tulikuwa tunasema 2027, sasa tunasema next year. Ama namna gani? Tunasema mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8, William Ruto, wewe kura yako ni ya kukupeleka Sugoi